Mbali naye, sitaki hata kumshobokea, yeye ananifanya minalia, niko pole pole, vumiza moyo wangu mimi mwenzake nalia, kanipa pigo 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 liloniumiza moyo, kanipa mzigo mzigo mzigo, nalala totoro. Kichwa cha shangazi, miguu ya mjomba, atakutaka nani wewe? Sura ya baba, miguu ya babu, kichwa cha mjomba, atakutaka nani wewe? Hotele. Kitu
Mzima jabu.
Mi mzima.
Sema unapenda kuimba.
Shoga yangu tena bora hata ulivyokuja. Mama juu hapa hata hayupo shoga yangu, wewe uje unichangamshi changamshi. Vyombo hapa nishamaliza hapa.
Wewe naye mgeni kafika tangu mzali kuniwekea kiti.
Ngoja kwanza kuchukulie kiti. Shoga yangu bora hata ulivyo. Maana hapa shoga yangu kwanza leo tukoje tutapiga story mpaka. Njoo kae hapa. Mama juu hapa leo hayupo shoga yangu leo utaala wewe. Mama juu. Nishikie shoga yangu.
Mimi napenda bosi.
Napenda bosi wapi? Hey, hey. Yule bosi ni lini? Mama mmoja angekuwa bosi hapa saizi, wewe ningekuwa hapa. Sema tango ya juu. Nitushuka.
Na kuona umefurahi sana. Ulienda vipi kule au?
Sijaenda ni wewe umeenda. Shoga yangu mbabaifu kama nini?
Hivi vipi sasa?
Siku zote hujagi kwetu leo ndo huyo huyo.
Mguu ukiona umekuja juu una baraka huo.
Baraka gani tena?
Acha tu. Afu nimekumbuka vipi? Hivi hivi kina Mwajuma wako wapi? Mbona siwaoni?
Mimi hata siwaelewi na nasikia sio ameenda da sijui.
Na njaa hii.
Hey, wewe njaa mchezo. Mimi mwingine mama jo tunaparamia paramia miti kila siku.
Ndo tusome kwa bidii tuje kuokoa jahazi.
Shoga yangu mimi nataka nisome. Yaani nataka nisome. Yaani huyu mama huyu hajasoma huyu. Nataka yani mimi ndo kusoma hajasoma.
Na kila kitu. So mama naye na mwana mjanja mjanja kumbe kusoma hajasoma.
Kakimbilia kunizamia.
Ah, lakini sijakosea.
Ndo kanileta kwa nafasi yake na kava mimi. Umesema una habari mpya, habari gani tena?
Hata sijui ni, yani sijui nianzaje.
Umekuja na habari tena, habari nini tena ndio ujue unaanzaje na wewe? Wewe una maajabu.
Nianze nikupe hongera.
Ya nini tena? Kitu. Sasa mbona unalia?
Nimefaulu.
Sasa mimi nimefaulu na mbona unalia?
Yaani
Wewe majibu kakwambia nani?
nimeenda kuangalia shuleni.
Wewe unasema kweli?
Kweli? Sijui kama mama atajisikiaje akisikia umefaulu.
Mamangu, sijui hata namwambiaje. Wewe mbona sasa mbona unalia huko? Wewe majibu yako vipi? Wewe kitu. Ndio nini sasa?
Siwezi kuamini kitu ambacho nimekiona. Nimefeli.
Kitu. Yaani wewe ndio ulikuwa unanifundisha mimi majibu napata kwako. Wewe ndio unafeli. Bado nisifeli mimi ufeli wewe kweli?
Yote mipango ya Mungu.
Kitu. Usiwe hivyo bana. Sasa unapokuwa hivyo na mimi pia unanitia unyonge sasa.
Maju. Kitu ambacho kinaniuma. Mama wangu ameparalyze. Je, akisikia kama mimi nimefeli, si atapoteza maisha? Kitu Kitu chengine, kakaangu ameingia jela ili mimi nisome. Aliniambia kuwa mimi ndo taa ya familia, mimi ndo nitatoa mwangaza. Leo nimefeli, nimeshindwa kutimiza ahadi ya kaka, inaniuma.
Kitu huwezi kujua, pengine Mwenyezi Mungu kakutengenezea njia nyingine, labda wewe kustahili. Kitu mimi naomba usiseme hivyo. Mbona unaweza kufanya kitu kingine tu kaikwamua familia yako? Kwani lazima iwe ungefaulu tu labda ndo nini? Saa ingine ungefaulu na usingewasaidia familia yako vile vile. Ujue Mungu kakuwekea njia gani upite.
Kikubwa Maju, unapoenda nenda kasome ili muokoe mamako. Si unaona hali ya kwenu.
Hali ya kwetu shughuli yangu naiona.
Kikubwa unachokishauri, achana mambo ya wanaume, watakuharibu kisaikolojia. Pia unapoenda usibabaike na pesa, ukamwona huyu ana uwezo na nini, kwa sababu kila nyumba inaanza msingi, inakuja paka juu, inakuja paka kwenye hadi nyumba inakamilika. Kwa hiyo soma ili hadi upate hizo pesa, usije ukaja ukababaika ukajutia kwa nini elimu umeipoteza.
Kitu mimi nataka nisome, niongeze bidii, mradi nimsaidie mamangu. Sio mamangu, hata na wewe pia nataka nikusaidie. Alafu kingine, unajua fika wewe ndo rafiki yangu. Na sasa mbona unapokata hivyo tamaa mimi unanitengenezea niwe kwenye njia gani sasa? Sio kusoma bado ndo kufanikiwa maisha. Wangapi hawajasoma lakini wanafanikiwa maisha? Hiyo akili ya mtu tu. Lakini kusoma ni muhimu.
Sawa
Unaweza kama labda nimesoma labda nimefikia huku mbele umeishia hapo. Wangapi hawajasoma wameishia kati, lakini walikuwa wafanya biashara, wametajika, wamekuwa na maisha mazuri kuliko hata waliosoma. Kwa hiyo mimi nakuomba, mimi sitaki hata unyongewe hivyo rafiki yangu.
sawa, nimekuelewa, lakini sawa, mtu hajasoma, lakini ni bahati ya mtu. Usikate tamaa ukaisha mifano ambayo haieleweki, ukasema kwa nini mtu fulani hajasoma na usisome. Mimi nakujalia, naomba usome.
Mimi nasoma, ila wewe hapo ulipoishia naomba nao jitahidi vile vile. Tafuta kitu ufanye au chochote, nenda kasomee. Yaani usifanye ndo hapo ndo mwisho wa maisha yako. Bado hujawa mwisho wa maisha yako kitu bana. Yaani wewe kitu wewe, mimi nakuomba rafiki yangu, uwe jiendeleze tu. Ila nachokomba tazame mama.
Sawa, nimekuelewa. Ukirudi utaona nimebadilika, nitaenda kujiendeleza kielimu.
Ila umsaidie mama. Si unaona hali yake?
Sawa. Kabla hujaondoka inabidi uniambie nikuandalie zawadi. Haya.
Mimi nataka bomunda.
Acha masiala yako. Utaenda kutana na watu wa Kichaga watakucheka.
Ah bibi, we kila mtu anatoka na vitu vya asili kutoka kwao, mimi nataka bomunda.
Hata utoke na ngoma vitu vya asili, lakini unaweza ukaenda darasani ukacheza ngoma za asili bwana, acha hizo.
Hujui vitu vya asili ndio vinaburudisha.
Haya, usije kuja ukasema umeenda na uchawi. Acha niende.
Ila usinyonge bana rafiki yangu bana.
Sijui tena mama mkubwa akaja pale hata maduka hayajui. Kwa acha mimi niende.
Kajali.
Ana wiki sasa.
Haya.
Msalimu mamaji bwana.
Akija nitamsalimia.
Babangu karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Karibu kae.
Asante, asante.
Karibu baba.
Asante mama, asante. Habari za hapa?
Safi tu kwema.
Kwema, shikamo.
Marahaba. Ehe. Naona umefika, umeuitika wito wangu.
Ndio mama, maana nimeona simu yako tu nikamwabula nini.
Tunashukuru. Nami nashukuru kwa kuitika wito. Umeelewa eh?
Ndio mama.
Aha. Mwenzako ndo kama hivyo kashafaulu.
Kafaulu?
Kashafaulu. Sasa baba, umefikia wapi na umepangaje?
Ah, mama, kwanza tuseme Mungu ashukuriwe, maana wote ndoto zetu zilikuwa hapo hapo. Na kuhusu swala kwangu mimi kufikiria nini hilo mama, usiwaze. Maana nimekutengea kule kuna kiasi. Tutaanza kidogo na 600,000. Sio, unaonaje mama yangu hapo?
Kwanza nashukuru kwanza kusikia hiyo 600,000. Umejitahidi sana.
Asante mama.
Na lingine kwa watoto wa sasa hivi itokee sana linaloongeleka litekelezwe. Lakini nashukuru unatekeleza vile ulivyokusudia linakuwepo. Unanipa kampani kubwa sana tena nashukuru sana.
Basi mama yangu nikutoe hofu. Usijali. Tutaenda sawa kila hatua na usisite kuniambia. Maana na hata hivyo hiyo 600,000 iliyotangulia, maana nilipanga nitoe milioni. Sasa kuna 400,000, kuna mtu kidogo nilimwazimisha sema hajaleta kwa wakati. Nikiipata ile na ndio nitaileta.
Tena nimefurahi sana tena sana. Shukrani, nashukuru sana baba yangu. Kwanza pa nilipo nahisi natoka kwenye machungu sasa. Nakuja kwenye mambo ya line yanaenda, Mungu ananisaidia.
Basi mama usijali kwa hilo, nikutoe hofu tu. Wewe ondoa shaka kabisa.
Haki ya Mungu. Nashukuru tuko pamoja babangu.
Sasa hiyo 600,000 nikakuletee au?
Baba unachelewa. Yaani nahitaji uniletee sasa hivi kwa sababu kule nataka tuanze kupeleka peleka ada kule sasa hivi, si unajua? Mambo yenyewe yanaenda hivi na hela haikai ndani. Hapo po tulipopata.
Basi sawa, ila mama yangu mimi naombi kidogo. Maana nilikuwa nakuomba niilete kwa jioni kidogo, maana dukani kwangu pale sijamwacha mtu. Kwa hiyo nilikuwa nataka niende pale kidogo nikazugezuge, maana nimetoka tu kule mara moja kuja kwako ili nije kupata lazi ya mama, nisije tena nikaidharau simu ya mama baadaye akaja kunipata makubwa.
Nashukuru kwanza. Haujaniletea dharau. Jambo langu limeenda uwepesi. Nashukuru. Karibu, ndo tunaandaa maharage hapa tuinjike saa hizi. Mambo yaende.
Asante mama. Sasa mimi naona nisikuchoshe mama yangu. Naomba ruksa yako mimi niende nikafanye zile shughuli nyingine.
Kuna shida, katafuta hela baba yangu. Kuna shida.
Basi haina shida.
Sawa.
Sema mama, sasa kuna kidogo hii la sukari. Na itakusaidia hii.
Asante, nashukuru.
Asante mama.
No. Baba, nikupe nini?
Mama mimi nakuaga sasa natoka.
Nikusindikize?
Hamna mamangu, usijali. Usijali, pumzika.
Haina shida. Shida. Asante sana. Kuzaa mali sana jamani. Hata sijategemea kama itakuwa hivi. Mimi hata sijategemea, pata shida sana kwa huyu mtoto. Leo Mungu ananiwekea wepesi kabisa. Ngoja kwanza nikainjike ya maharage, nishapata hela nazi hapa. Jamani mwanangu.
Mama.
Ndio maana nilikuwa na uvivu leo.
Nimekumisi.
Jamani, yani uchovu ulinijaa.
Ngoja
Hapa nishuke mamangu. Masuko misi huko. Kaka. Mama.
Unajua leo mwanangu nilikuwa mchovu toka asubuhi.
Kweli mama?
Toka asubuhi mwili unaniuma uvivu uvivu za miaka kwanza. Maana nilikuwa na kuwaza.
We, mama unizidi mimi.
Nimefagia hapa, yani najisikia yani nimechoka leo mwanangu. Lakini nikasema ngoja jitahidi, watoto wamepalamia palamia hapa, mangusha majani yani
Asa hapa mama hapa tena hapa wanaangushia nini sasa?
niache tu bana.
Jamani.
Niambie za utokako.
Salama mama.
Maendeleo.
Safi.
Unanifurahisha kipenzi changu.
Mama.
Nipe habari za huko.
Wa mama.
Hebu niambie kwanza huko ulikotoka, maana kimwemwe hata sielewi hapa nilipo.
Mama. Si unajua kama nataka nikakupe mkopo wa milioni 15.
Nafahamu. Fahamu vipi mfanikisha mama?
Nimepata.
Mwanangu, nashukuru Mungu, yani anatupeleka kiwepesi kabisa, kila kitu kinaenda kiurahisi.
Kupata nimepata. Ila kuna mkaka nimekutana naye. Kaniambia ananikopea milioni 30.
Anakukopea?
Hey!
Anakukopea anakupa?
Yaani ananipa milioni 30.
Kivipi? Hebu kwanza niambie vizuri mwanangu. Kwanza yani hapa naona kama tumesimama, sijifaidi hayo maelezo.
Mama mimi hata sielewi, tu ndio tukakae kwanza.
Hebu twende tukakae kwanza hapa chini kidogo. Haya, niambie mwanangu.
Mama, na vya kukuambia vingi.
Yapi tena hayo mamangu?
Kazi kama kawaida. Mambo yani
Kanipa moyo tena mwanangu.
sikupe moyo mamangu kujitahidi kote.
Wow. Umaskini na uwaga mama. Nilichokitaka ndo kile kile mamangu.
Mama unaona kabisa umaskini unauaga.
Hey, yani nimefurahi sana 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 mamangu. Nimepata shida sana. Ni haya niambie, maana kimwemwemwe.
Nikupe habari. Ila sasa mama, nimeenda benki, nimesaini kila kitu.
Wow. Yaani mpaka hapo ushanipa matumaini, he?
Ilitakiwa nikupe milioni 15.
Sasa
Kuna mkaka nimekutana naye kule benki. Kaniambia atanifanyia mpango nikupe milioni 30.
Huyo mkaka anakaa huko benki, huyo kaka umemuona tu na yeye
Nimekutana naye huko huko benki.
anafanya kazi benki.
Naisi anafanya kazi hapo.
Kwa hiyo milioni 30 nataka kukopea mwanangu. Analipa yeye, unalipa wewe.
Nalipa mimi.
Ajalishi kwanza hapo tu tumefikia hatua kubwa sana. Tena nimefurahi, nimefurahi, nimefurahi. Tunauaga umaskini kabisa.
Ila sasa kwa sharti hili
Sharti gani mwanangu?
anioe.
Mwanangu kuolewa tu. Sasa sharti tena hilo? Wakati kuolewa kitu cha jambo la heri mwanangu. Unanichekesha mamangu wewe.
He, unajisahau faster.
Najisauji. Hicho nachojisahau mimi nini? Milioni 30 mamangu.
Anioe mama.
Yaani unaolewa tena bila wasiwasi. Kilo safi kabisa mwanangu. Doni nini?
Namwangaliaje Doni?
Doni nini? Doni nani? Huyu Doni nani? Yaani hivyo vilaki zake sita sijui viuzoze vinyanya vidagaa abande bande buku leo bundu buku kesho mpaka miaka 6 miaka 7 unapata hiyo milaki 6.
Mama, mbona unajisahau mapema?
Milioni 30 mwanangu sitoiacha. Nenda tu mamangu. Hapo ndo furaha yangu ya moyo. Yaani mwanangu nakuona mtu wa ajabu.
Mama. Mama kajitahidi kote kaka watu kanisomesha
Ajitahidi nini? Milioni 6 yake, laki 6 zake.
Hii tunaenda kuipeleka hapo tunairudisha. Angekuwa
Yaani milioni 30 ushaharibu kila kitu kwa siku moja tu.
ai sana. Sasa nifanye nini mwanangu? Wewe unaivunja heshima hiyo?
Mama.
Hata usijali kwa hilo mwanangu, niko lazi.
Mama. Kabisa.
Yaani kabisa mwanangu, olewa. Tena olewa.
Umesahau kila kitu.
Kimya kimya bila shida. Tunachukua kijela chake tunaenda kumtupia gengeni mwake pale aongeze msingi. Hila sasa. Kimya kimya hapa unaolewa. Bila shaka kabisa. Mimi ndo mama yako nimekuzaa wewe.
Mama mbona
Lolote lile nalolisema naomba unisikie. Mimi mwanangu kipenzi ni wewe wa pekee. Ina maana lolote nalolitaka lifanye litekeleze. Tumepata shida sana. Hivi nitakaa na maisha haya mpaka lini? Niende nikaumie moto huko eti nichome chapati muda wote tu. Kifua mama kinaniuma. Niache nipumzike, nitumie afya zangu sasa.
mama. Mama.
Yani bila shaka. Sina shida. Mama,
Unamsahau kakatu kabisa?
hamna doni wala doni. Hilo ndo nakupanga. Utake usitake. Mwanangu, kubaliana na mimi mama yako. Unajua tumeishi maisha ya tabu sana. Hebu tutoke kwanza katika mazingira tuliokuwa nayo. Tukasogee mbele. We, nifanya kazi wa benki, umkatae. We. Yaani tuzidi tu hapa.
Mama kakatu kujitahidi kote jamani.
Huyo doni toka tukae. Huyo doni toka tukae naye alishawahi kuniambia mama badilisha mwelekeo hapa? Je? Alishawahi? Jiulize.
Hajawahi ndio hivyo, lakini mbona kajitahidi sana?
Ajitahidi nini? Ajitahidi nini?
Mama Doni lakini ndo anayenipenda.
Akupende, asikupende. Wewe olewa huko utaenda kumpenda tu mume wako. Na imani hilo. Tena utayasahau yote. Ya vitunguu, ya nyanya, ya dagaa utayasahau yote. Mwanangu mimi nakupanga. Tena utanifurahisha vizuri tu.
Mama.
Nimefurahi. Hatari sana hii mwanangu. Kweli ndoto zangu Mungu ananisikiliza kweli kweli. Yaani ananisikiliza kila siku nalia, mtoto huyu Mungu msaidie. Nimeishi maisha ya tabu. Nimekatiwa yani masomo yangu yamekatiliwa tu katikati yani we leo. Mwanangu, yani kwanza usiwe na hofu na kwanza usiwe unasikitika ukiuliza sijui Doni. Kwani ulimpenda sana eh?
Mama, mbona pesa umeweka mbele kuliko utu?
Nitakuchenjia. Tena nitakuchenjia.
Mama, mbona babaika na hela tena?
Mimi sipendi kwanza uniambie habari kama hiyo. Umenielewa? Huyo Doni kwanza jina lake silitaki nilisikie katika masikio yangu. Umenielewa vizuri eh? Wewe mtoto una kichaa.
Mimi ndo naempenda sasa.
Umpende nini? Umpende nini nakuuliza? Wewe umpende huyo Doni unampenda nini? Kakuzaa mama yako yule?
Ndo chaguo langu sasa.
Chaguo la nini? Wewe mtoto una wazimu. Nakuuliza una wazimu? Wewe. Yaani buku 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 miaka 10, miaka 20 ndio apate hiyo 600,000 yake. Leo umepata bahati mwanangu unaichezea. Wewe mimi sitaki kusikia hilo neno. Yaani silitaki kulisikia. Sitaki masuala ya upendo upendo huko, siutaki niusikie wa upendo. Upendo huko kazaliwa kauza nani wa upendo? Eh? Hebu niangalie mimi mama yako shida niliyokuwa nayo. Nilipata shida kuhusu wewe, nilivokokona maisha yangu kuhusu wewe. Hebu angalia kwanza. Nifikirie na mimi mama yako vile vile. Sio upendo tu unampenda Doni. Wewe Doni nani? Nani?
Ndo naempenda lakini mama.
Nifikirie na mimi mama yako. Wewe unapenda Doni, mimi unanichukulia vipi? Pale nilipopata shida. Eh? Pale nilipopata shida unanifikiriaje mama?
Sasa mimi nafanyaje sasa?
Aha, haya ndio maneno ya kuniambia mimi. Mimi napenda mwanangu sasa unisikilize. Kilichobaki toka hapa nenda kwa huyo mwanaume. Kamwambie mama kakubali na mimi nimekubali kuolewa, lakini sharti moja. Nataka huyo mwanaume haje yeye na mshenga tu na mimi hapa na wewe na kuna mtu tu mwingine mmoja basi. Sihitaji sherehe, sihitaji nini, hiyo pesa nina kazi nayo. Nataka nibadilishe nyumba hii mama, nimechoka kuishi hivi mwanangu. Je, umenielewa? Umenielewa eh?
Nimekuelewa.
Mwambie masharti ni hayo tu mama, hataki kelele kelele, nataki sherehe. Kimya kimya. Huyo Doni nitamalizana naye mimi. Umenielewa vizuri eh?
Sawa.
Hilo ndo ulishike kichwani kwako, nenda tu kwa huyo mwanaume mwanangu. Kamwambie niko tayari mwanangu.
Yaani mwanangu ndo nakupendea hapo. Usilie sasa basi mwanangu bwana. Mimi nikikwambia kitu bwana sipendi unifanyie hivi bwana. Ukilia na mimi najisikia vibaya. Hiyo hela mama tunataka tuje kutumia. Utayasahau yote. Doni nani? Basi mwanangu. Nanyuka kwanza nenda nikanywe maji kwanza hata ndani mkapumzika. Watoka uje umeishia nje tu mwanangu.
Oh, Maju.
Niambie.
Fresh, naona leo kama umepotea njia vile kuja ku dukani kwangu hapa eh?
Sijakosea njia wala nimekusudia kabisa.
Oh, maana napiga simu zako kupokea upokei. Mara muda mwingine nikipiga namba hazipatikani. Tatizo nini?
Huwa nakuaga niko busy sana, nazonga sana shughuli nyingi. Si unajua tena kazi zetu hizi. Ndio maana unipigia na kuwa sipokei, ukituma message sijibu, nakuwa niko busy. Kwa hiyo ngatenga muda nije nionane na wewe.
Ila nashukuru Mungu, sifa zako kijijini kwenu kule ni mzuri. Maana kila mtu anasema mtendaji Maju anafanya vitu vizuri. Lakini kwa haya mambo ulionifanyia, kwa kweli umeniuzi.
Hem, tuache kwanza hayo yote. Mimi kuja hapa kwa jambo hili moja.
Ujio gani? Mbona nitisha?
Doni.
Itakuwa kujaza kigenge changu tu basi.
Moja hapo.
Vizuri.
Ila neno kubwa zaidi nilokuja nalo kwako, Doni, mimi sihitaji mahusiano na wewe tena.
Maju bwana. Kwa tangu anze kuwa mtendaji siku hizi unakuja na matani kama hayo. Siku hizi unakuwa na masiala masiala eh? Hebu acha masiala bwana. Kuwa serious basi. Kama umekuja kuhusu swala letu la kujaza kigenge, sema nikajiandaa ili twende dukani tukachukue vitu tuje kuweka. Acha masiala bwana.
Kigenge kitaja bila wasi. Ila mimi sihitaji tena mahusiano na wewe.
Maju bwana. Hebu kuwa serious bwana. Unajua tumetoka mbali. Halafu kuja kwenye swala la kama hivi ya leo, najua kabisa umekuja kwa niaba ya kile kigenge chetu kukijaza, alafu unakuja kuingiza na masiala mengine tofauti. Unajua masiala hayo mabaya sana wewe kwenye mapenzi eh? Siaweke hayo bwana.
Nishaye kuwa na utani na wewe kuhusu masuala kama haya.
Hilo swala unalozungumza uko serious au mbona unataka kunivuruga? Eh?
Doni, sihitaji mahusiano na wewe tena. Na kuhusu labda gharama zako ambazo ulizonisomesha nini nini, mimi sidhani kama labda zimefika hata milioni 3.
Oh.
Hata 10 sidhani. Nitakulipa. Na faida juu nitakupa.
Nimekuelewa. Sasa ulifikiri mimi hela zangu nilizokuwa natoa nakupa wewe, mimi nilikuwa nahitaji baadaye uje kunirudishia tena hela zangu? Mimi nilikuwa nahitaji mapenzi na sio hela. Ona kigenge changu kimefilisika hiki. Chote kwa ajili yako wewe. Kila siku ulikuwa unapitia hela hapa, nakupa hela za shule, uniform zimeisha, madaftari, hela za ada mimi natoa. Ili mradi baadaye tuje kuwa mke na mume. Alafu leo nakuja kuongea tu eti mimi sijui sitaki. Sitokuelewa hilo swala kwa kweli.
Doni,
Sikuelewi kwa hilo jambo.
sikiliza basi, shusha sauti, shusha sauti.
Nakwambia hapana. Yaani kwa mambo kama hayo Sikuelewi kabisa.
Labda nikwambie kitu kimoja. Watu kubadilika. Majuru ya mwanzo sio majuru ya sasa hivi. Na kuhusu kigenge chako kama kimefilisika, mimi nitakupa milioni hizi 5.
Nasemaje Maju?
Utajaza kigenge chako, kitakuwa kimejaa kizuri, kitapendeza. Mimi mahusiano mimi na wewe tena ni basi. Mimi sidhani kama toka ulipoanza kunisomesha zaba, sidhani kama imefika milioni 3 au milioni 2. Yaani nakupa milioni 5 na faida juu tuseme.
Eti watu siku hizi wamebadilika. Eti mimi Maju yule sio wa sasa hivi. Na rangi ya sasa hivi imebadilika eh? Mimi nakuona hapo vile vile tu.
Roho yangu haiko vile.
Au roho yako ipo vile.
Imebadilika.
Imebadilika eh? Sasa mimi labda nikwambie tu kwa ufupi. Sihitaji pesa wala sihitaji sijui ujaza kigenge changu unilipe. Mimi nahitaji mapenzi na wewe. Na kama tulivyopanga, tulivyoongea mimi na wewe na familia yako pia. Ukimaliza shule nitakuja kukuoa. Na mimi lengo langu liko pale pale.
Mimi sihitaji tena kuolewa tena na wewe, sihitaji.
Nasemaje? Ndio utataka.
Sihitaji kuolewa tena na wewe.
Nakwambiaje, kuolewa na mimi utaolewa. Kama gharama zangu tangu awali nilikuwa natoa mimi pesa zangu mfukoni, kigenge changu na kifilisi kwa ajili yako. Alafu leo hii unakuja hapa na miguu yako kuja kuniambia eti yo sihitaji kuolewa na wewe. Yaani wewe kuolewa na mimi utaolewa. Yaani lazima uolewe na mimi.
Hivi labda nikuulize, unanipenda mimi?
Sana.
Kabisa. Basi naomba niache.
Kwa hilo Maju hatutokubaliana na asitokuacha kwa jambo kama hilo kiukweli. Yaani nikuache.
Kama kweli unanipenda mimi na una nia nami, basi naomba niache.
Sio kwa mambo hayo. Si kwa mambo hayo.
Unataka mimi nife?
Ufe kwa sababu gani?
Unataka mimi nikose lazi?
Kivipi? Kwa kitu gani haswa ukosoe radhi? Kwani mamako hajui hili swala? Eh?
Mimi sitaji mahusiano tena na wewe.
Hili swala hili.
Doni, nakuomba.
Nasemaje?
Nakuomba, niko chini ya miguu yako, nakuomba niache.
Kwani mamako hajui juu ya swala langu mimi na wewe? Tusitaki kuja kuvurugana kabisa. Tena tusitaki kuja kuvurugana. Sawa? Tusitake kuja kuvurugana. Tutapelekana sehemu mbaya. Mimi nishatumia hela zangu, nishatumia gharama zangu. Sawa? Tusitake kuvurugana. Hela nilizozitoa mimi ni nyingi sana. Unajua kiasi gani mimi nimehangaika juu ya hiki kikenge na wewe kukusomesha? Eh? Pesa zangu naacha kutia pale dukani, napeleka shule ili mradi baadaye tuje kuwa mke na mume. Alafu leo nakuja kuongea tu eti mimi sijui astaki. Sitokuelewa hilo swala kweli.
Doni,
Sikuelewi kwa hilo jambo.
sikiliza basi, shusha sauti, shusha sauti.
Nakwambia hapana. Yaani kwa mambo kama hayo sikuelewi kabisa.
Haitokuwa tena hivyo.
Itakuwa tu.
Haiwezekani.
Oh, haiwezekani eh?
Ngumu sana.
Kama ngumu hiyo kwangu mimi itakuwa laini. Si ngumu, tutaitia hata maji itakuwa laini. Sikubaliana naye kabisa kabisa kabisa. Tena usitaki kunivuruga hilo swala. Unaongea nini wewe?
Kwa milioni 5 unalikuza duka lako, mbona unabadilisha maisha yako?
Wewe nini wewe? Milioni 5 ya nini wewe?
Mbona king'ang'anizi jamani?
Mimi nataka mapenzi, mimi sitaji hela. Hela mimi ya nini?
Hakuna tena mapenzi.
Oh.
Taji mahusiano tena na wewe, naomba nielewe.
We tena usitaki kuchanganyana. Mimi sihitaji hela. Ninachohitaji mimi mapenzi, sawa? Sihitaji pesa. Sawa, nimewekeza kwako sio kwa niaba nipate pesa tu. Sawa eh? Ni mapenzi yako. Sasa tusitake kuvurugana. Umenielewa? Nitakupiga mikofi hapa hapa.
Yaani ni bora ukubali hiyo milioni 5, ni bora ukubali hiyo milioni 5 kuliko ukakuja ukakosa vyote kabisa.
Nakwambiaje? Nasemaje?
Doni, kuwa mwelewa basi.
Bora kigenge changu kife hivyo hivyo. Sihitaji pesa zako, mimi ninachohitaji mapenzi.
Doni, mimi siwezi tena kuwa na wewe, siwezi. Bora ukubali hiyo milioni 5.
Oh, kipindi kile unakuja kuchukua hela zangu hapo uliko unaweza eh?
Mimi sihitaji tena kuwa na wewe Doni.
Eh? Maju. Maju. Maju.
Doni, niache.
Mbona hivyo? Mbona fika mbali? Eh?
Doni.
Maju. Hebu ngoja basi usilie Maju.
Doni, Doni, mimi nakupenda mwenzio.
Sasa mbona hivi? Yeah. Maju usilie bwana. Maju. Mimi nakupenda. Tatizo nini mpenzi wangu? Maju. Maju.
Doni, mimi nakupenda mwenzio.
Mbona hata mimi nakupenda mpenzi wangu.
Doni, naomba uniache.
Hebu ngoja kwanza. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Hebu futa machozi, usilie. Ngoja kwanza.
Doni, naomba niache.
Maju. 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 Kwani nimefanya nini mimi huyu?